Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes, alright bwana, karibu tena, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo, sehemu pekee ambayo tunakuwa tunakusogezea wewe zile stori zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Big up sana kwa ambaye umeshakwisha subscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa yale maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kialama cha kengele ili wa kwanza kupata zile taarifa zetu motomoto ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Kupitia mitandao ya kijamii, baadhi ya mashabiki wa klabu ya Yanga wameonekana wakimwomba aliyekuwa kocha msaidizi Juma Mwambusi arejee ndani ya kikosi hicho cha wana Jangwani. Hii ni mara baada ya Yanga kuweza kupoteza mechi yake ya kwanza ya ligi kuu soka Tanzania bara kwa kuweza kuchapwa na Coastal Union mabao 2-1 katika uwanja wa Mkwakwani hapa ile maeneo ya jiji la Tanga. Mwambusi aliomba kukaa pembeni kutoka ndani ya kikosi cha Yanga kwa kile alichodai ni sababu za kiafya na nafasi yake ikaweza kuchukuliwa na Nizar Khalfan. Mashabiki hao wameweza kuonesha kumhitaji Juma Mwambusi kurejea ndani ya kikosi cha Yanga kwa madai ndiye anayeijulia vyema uchezaji wa timu hiyo. Hivi karibuni baadhi ya vyombo vya habari viliweza kueleza kuwa kocha huyo amepona na yupo tayari kuweza kurejea ndani ya klabu ya Yanga, lakini uongozi wa timu hiyo haujaweza kutoa tamko lolote kumuhusu kocha huyo ambaye alikuwa kocha msaidizi kunako klabu ya Da Young Africans. Nikipitia baadhi ya komenti za wadau, kuna mdau mmoja wa Yanga aliweza kufunguka na kuambia kwamba tuambie ukweli, ulikuwa unaumwa ama kuna shida pale? Mbona tangu umeondoka ni kipigo na huku wachezaji tunawapokea airport, hamasa tunawapa, kwani Aruna achezi kuna nini? Kwani Festoni achezi na huku ni wazi anachokifanya, nani alimsajili ama ni mapendekezo ya injinia? Kwa nini Niyonzima achezi? Alimaliza mda huyo wa Yanga. Wakati mwingine aliweza kusema kwamba mzee Mwambusi, mzee Mwambusi, mzee Mwambusi na kuita mara tatu, rudi jamani, raundi hii tumetambua kumbe wewe ndio ulikuwa umeibeba Yanga kipindi kile. Nikipita na komenti nyingine ya mdau mwingine kunako klabu ya Yanga aliweza kuandika kwamba tunakuhitaji wananchi jamani, tutakufa na hii Yanga. Alimaliza kwa kuandika hivyo. Wakati shabiki mwingine yeye aliweza kuandika ya kwamba mzee, tunataka radhi, rudi uje kuokoa jahazi, tumekwama. Nikipita na komenti nyingine, mwingine aliweza kuandika kwamba nyota iliyopotea but so itarudi kwa wananchi. Yeye aliweza kutamatisha hivyo. Wakati nikikupitia na komenti moja ya mwisho, yeye aliweza kuandika mwalimu njoo okoa jahazi linazama, tafadhali sana Yanga haikuwa hivi kabla hujaondoka, ilikuwa inacheza soka linaloonekana. Sasa hivi Yanga haijulikani inacheza formula gani. Alimaliza kwa kusema hivyo mshabiki huyu wa klabu ya The Young Africans, wakionekana wana kiu ya kumwona kocha huyo msaidizi anarejea ndani ya kikosi hicho kuweza kusaidiana na kocha mkuu wa klabu hiyo ya The Young Africans Cedric Kaze, ambapo kwa siku ya jana tuliweza kushuhudia klabu ya The Young Africans wakipoteza mchezo wao wa kwanza kwa msimu wa 2020 2021 kunako uwanja wa Mkwakwani, na kocha mkuu wa Yanga Cedric Kaze aliweza kufunguka kuwa anaipongeza Coastal Union kwa ushindi waliopata dhidi ya klabu yake kwa siku hiyo ya jana, huku pia akiweza kuwapongeza nyota wake kwa Yanga kwa siku ya jana katika dimba la Mkwakwani pale maeneo ya jiji la Tanga iliweza kupoteza kwa mara ya kwanza kwenye ligi kuu bara msimu huu kabisa, ukiwa ni msimu wa 2020 2021 baada ya kukubali kipigo cha mabao 2-1. Akizungumzia mchezo huo, kocha wa Yanga Cedric Kaze aliweza kufunguka na kusema ya kwamba tulikuwa na mchezo mzuri dhidi ya wapinzani wetu na kufanikiwa kupata penati mwanzoni, lakini kwa bahati mbaya tulikosa, lakini na wapongeza vijana wangu kwa kupambana pamoja na wapinzani wetu kwa ushindi Walioupata. Alimaliza kwa kusema hivyo kocha huyo mkuu wa klabu ya Young Africans Cedric Kaze. Na kwa matokeo ambayo Yanga waliweza kuyapata kwa siku ya jana ya kufungwa mabao 2-1, waliweza kusalia kunako nafasi ya kwanza ya jedwali la ligi kuu ya Tanzania bara wakiwa na jumla ya pointi 49 michezo 22, wakifuatiliwa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo kwa upande wao wako pale maeneo ya Sudani wakisubiri mchezo wao dhidi ya El Merreikh. Wanashika nafasi ya pili wakiwa wamecheza michezo 19, kibindoni wana pointi 45, na nafasi ya tatu inashikiliwa na klabu ya Azam FC wakiwa wamecheza michezo 22, kibindoni wana pointi 40. Nafasi ya nne anasimama Biashara United michezo 22 pointi 36, wakati Dodoma Jiji wanasimama nafasi ya tano michezo 22 pointi 32. KMC kwa siku ya jana waliweza kupoteza mchezo wao dhidi ya Polisi Tanzania, wanashika nafasi ya sita michezo 22 pointi 31, wakati Ruvu Shooting wanasimama nafasi ya saba michezo 22 pointi zao ni 31. Polisi Tanzania kwa matokeo waliweza kupata kwa siku ya jana wanakuwa wameweza kusimama nafasi ya nane michezo 21 pointi 28, wakifuatiliwa na Tanzania Prison ambapo wako nafasi ya tisa michezo 21 pointi 27, huko Coastal Union mara baada ya ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Yanga wanasimama nafasi ya 10 michezo 22 pointi zao ni 26, Namungo nafasi ya 11 michezo 17 huku wakiwa na jumla ya pointi 24 wakifuatiliwa na JKT Tanzania ambao wanashika nafasi ya 12 pointi 24 michezo 22, huku Mtibwa Sugar nafasi ya 13 michezo 21 pointi 24, Kagera Sugar nafasi ya 14 michezo 22 pointi 24, wakati klabu ya Gwambina FC wanashika nafasi ya 15 pointi 23 michezo 20, EF Sport Club nafasi ya 16 michezo 22 pointi 20, huku Mbeya City wakiwa wanashika nafasi ya 17 michezo 21 pointi 16, na Mwadui FC wanatamatisha timu 18 ambapo wako nafasi ya 18 michezo waliocheza ni 22, huko wameweza kujikusanyia jumla ya pointi 15, msimu ukiwa ni msimu mpya kabisa wa 2020 2021. Huku bingwa mtetezi wa taji hilo ni klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Basi yapi maoni yako kuhusiana na taarifa uliotoka kusikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unaniachia maoni yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitaweza kupita na maoni yako bila yana yoyote. Pia unaweza kulike story zetu, kushare kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki, ukiwaambia hii ndio sehemu pekee ambayo tunawapa kile kilicho bora kwa kuweza kuwasogezea zile story zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Ulikuwa nami na uza wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa haujakosea. Na hii ni Sport Leo. Bye bye.